Za tabia katika Biblia. Tabia ya asili ya mwanadamu hayapokei mambo ya Mungu. Tabia ya asili ya mwanadamu hayapokei mambo ya Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari kuanzia 14, Biblia inasema, basi mwanadamu kwa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa hayatambulikani kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amen.
Mtu wa asili, mtu wa kawaida hawezi kutambua mambo ya rohoni. Haya mambo ya tabia ya rohoni hutambulika na mtu wa tabia ya rohoni.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe kutembea rohoni ni tabia. Kutembea mwilini ni tabia.
Yes.
Lakini tabia hizi mbili, uchaguzi ni wako mwenyewe.
Ndiyo.
Unaamua, je, nitembee rohoni? Je, nitembee mwilini? Ni tabia, ni uchaguzi. Na kuchagulia mchana wa leo kwa jina la Yesu.
Yes, mama.
Chagua tabia ya rohoni.
Ndiyo.
Utembee rohoni.
Yes.
Uyapende mambo ya rohoni.
Ndiyo, mama.
Ujali mambo ya rohoni. Utamwona Mungu kwenye maisha yako. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, glory.
Tabia ya rohoni huyakubali mambo ya Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa 4, Biblia inasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili ya Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Paulo anasema, na kwa neno na kwa kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima ya kushawishi akili za watu.
Ndiyo.
Mambo ya rohoni anashughulika Roho wa Bwana mwenyewe katika moyo ulio tayari, moyo uliofunguliwa, moyo unaosema ndio Bwana niko hapa.
Yes. Ndiyo.
Ndipo utaelewa mambo ya rohoni. Bwana asifiwe sana. Ndipo utaishi tabia ya rohoni.
Amina, mama.
Bwana asifiwe. Hali kadhalika mwili nao una tabia zake.
Amen.
Roho inakuambia nenda ibadani, nenda kasali, kamwabudu Bwana, kamuinue Bwana, kamshukuru Bwana. Pumzi yako ni yake, maisha yako kwa mikononi mwa Bwana. Nenda nyumbani mwa Bwana, leo funga, leo omba, leo toa sadaka, leo fanya hiki. Mwili wa tabia zake nasema hapana, kuna mvua, hali ya mvua, nikae chumbani, nifunike blanketi, nifungue TV, niangalie movie fulani. Mwili. Mtu mwenye tabia ya mwilini haoni mambo ya Mungu kama yana maana.
Ndiyo.
Jumapili ndio siku ya kutembelea wagonjwa, ndio siku ya kwenda kwenye shughuli zake. Lakini mtu wa tabia ya rohoni kama wewe, leo ni Jumapili, uko nyumbani mwa Bwana, unamsikiliza Bwana.
Yes, mama. Ndiyo.
Wewe ni mtu wa rohoni. Pigie Bwana makofi kwa ajili yako wewe mwenyewe.
Amina. Yes, glory. Ndiyo.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Na aliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini? Ninyi tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Kumbe fitina, husuda, chuki ni tabia za mwilini. Bwana atuhurumie sana.
Ndiyo. Amen.
Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari kuanzia 31, Biblia inasema, yeye ajaye toka juu yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia asili yake ni ya dunia, na naye anena mambo ya duniani. Yeye aliye wa dunia asili yake ni ya dunia, naye hunena mambo ya dunia.
Ndiyo.
Lakini yule ambaye ametoka juu hunena mambo ya wapi? Ya juu.
Juu.
Anajua siku moja mwili huu utaachana na roho, Siku moja mwili huu utakaa kwenye mavumbi, lakini roho yangu itamuona Bwana.
Yes. Yes, mama.
Namuonaje Bwana aliye katika roho na mimi natembea katika mwili?
Ndio.
Hiyo ni hesabu ambayo haiwezekani kwa jina la Yesu.
Yesu.
Hauwezi kutembea mwilini ukamuona Mungu aliye roho.
Ndio. Yes, mama.
Haiwezekani kuomba maombi ya mwilini ukajibiwa na Mungu aliye roho.
Ndio. Hey.
Maombi ya rohoni hujibiwa na Mungu aliye roho.
Yesu. Rohoni.
Pigie, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, glory.
Hivyo kuna tabia za watu waliookoka, kuna tabia za watu wasiookoka.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata katika wanyama tu kuna tabia za mbuzi, mnazijua. Mbuzi hukata kamba kwenda shamba la pili kula vitu vya watu.
Hey.
Kuna tabia ya kondoo. Kondoo ni mpole, ndio maana Yesu akafanyishwa kama mwana kondoo wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni mpole, mnyenyekevu.
Amina.
Kuna tabia za simba tunajua. Bwana asifiwe.
Amen.
Simba ana tabia ya kupenda nyama, anakula nyama. Simba hauwezi ukamfuga zizi moja na ng'ombe, ng'ombe ataliwa. Tabia ya simba ni kula nyama.
Nyama. Ndio.
Tabia ya mwana wa Mungu ni maombi, ni toba, ni sala, ni sadaka.
Yes. Amina. Ndio. Yote.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina baba. Yes.
Huduma unaweza ukajifunza kwa askofu wako
Ndio.
au kwa mchungaji wako, uko sahihi sana. Lakini wengi tumeona maaskofu wakikosea, wachungaji wanakosea.
Ndio.
Tabia lazima ujifunze kwa Yesu asiyekosea.
Yes. Aliye hai.
Tabia ya askofu wako, tabia ya mchungaji wako inaweza ikawa haifai.
Yesu. Ndio. Ndio.
We unajifunza huduma. Bwana asifiwe.
Amina.
Huduma ifunze kwa mchungaji, ifunze kuombea watu, tembea na yeye ujifunze anaombeaje wagonjwa, jifunze.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini tabia yake kama ni mbaya, usijifunze tabia mbaya kwa mtu.
Hey.
Hata kama ni kiongozi wa dini ana tabia mbaya, usichukue tabia yake mbaya.
Hey. Yes.
Wewe jifunze tabia kwa Bwana. Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina. Yes, mama.
Bwana asifiwe. Mpigie Yesu makofi zaidi.
Amina. Yes, glory. Ndio.
Yesu ni kielelezo cha maisha yangu na maisha yako.
Yes.
Hajawahi kosea. Yesu alipotukanwa alinyamaza, alidhihakiwa akanyamaza.
Ndio. Ndio.
Yesu alipitia vitu vingi sana, lakini alikuwa mwana wa Mungu, tena alikuwa ni Mungu mwenyewe. Lakini mwisho wake kwa uvumilivu wa Yesu akanipata mimi, akakupata na wewe, akapata na yule, akapata na yule, kwa sababu alikuwa na tabia ya uvumilivu.
Yes.
Tabia hii mbaya umeipata wapi?
Ndio mama.
Tabia hii mbaya umeitoa wapi? Kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anasema tujifunze kwake. Bwana asifiwe.
Amina.
Fungua Mathayo sura 11 mstari 29. Biblia inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Anasema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, tabia yangu. Mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio.
Kumbe tabia ya unyenyekevu ni tabia ya Yesu.
Ndio.
Tabia ya kiburi umeipata wapi?
Hey.
Tabia hiyo ulionayo ya uzushi umeipata kwa nani? Kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anasema tujifunze kwake.
Yeye ni mnyenyekevu na mpole wa moyoni.
Yes. Amen.
Unyenyekevu ni roho inayokaa moyoni mwa mtu baada ya kupondeka mbele za Bwana.
Ndiyo mama.
Unyenyekevu sio kupiga magoti. Unyenyekevu sio kuongea kwa sauti ndogo.
Yes.
Imekula kwako.
Hey.
Unyenyekevu sio kukemea na kukunja mikono, sio.
Yes.
Huo ni utapeli tu.
Ndio. Hey.
Arabakota makaseke tabakaraba.
Yes, mama.
Unyenyekevu maana yake ni kuishi kama Yesu anavyoishi, kuongea kama yeye.
Ndio. Yesu Kristo.
Unyenyekevu maana yake ndio yako iwe ndio, sio yako iwe sio.
Hey. Ndio. Yes.
Yanayozidi katika hayo yanatoka kwa yule mwovu.
Yes, mama.
Watu wametapeliwa, akifikiri unyenyekevu ni kupigiwa magoti, akifikiri unyenyekevu ni kupigiwa makofi.
Ndio. Hey. Ndio.
Unyenyekevu sio makofi yako.
Yesu.
Arabakatamekeribakatalabakota.
Hey.
Unyenyekevu ni roho ambayo unainywa baada ya kujifunza kwa Yesu.
Roho. Yes.
Hiyo roho inakaa moyoni, inakuwa tabia.
Ndio. Yes, mama. Hey. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kipengele hiki walokole wengi wamefeli, wamefeli vibaya.
Hey. Ndio.
Wanafikiri unyenyekevu ni ukaa kanisani miaka 40. Hapana, imekula kwako.
Hey. Yes, mama.
Unyenyekevu ni roho ambayo unaipokea ukimkiri Yesu na unaulinda na unautunza, ni tabia.
Yes. Ndio. Ndio. Amina.
Naongea na mtu hapa.
Yes, mama.
Sasa watu wametapeliwa.
Ndio.
Akipigiwa makofi anajua wananyenyekea sana, wakimpigia magoti anajua wanamnyenyekea sana.
Eh. He?
Ashukuriwe Roho wa Bwana anayetupa kuona mambo ya siri yaliyofichika sana.
Aliye hai. Yesu yupo yote.
Hata ukapiga makofi, hata ukainama, kama si mnyenyekevu, Roho wa Bwana anajua, Roho wa Bwana anafahamu.
Ndio. Yesu. Hey. Ndio. Anaona leo leo.
Ninakuombea mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana akupe roho ya unyenyekevu, ikawe ni tabia yako, ikawe ni tabia mbele za Bwana, mbele za watu, ikawe ni tabia.
Yesu. Yes, mama. Ndio. Amina. Yes. Ndio. Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu.
Napokea. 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 Napokea.
Pigie, pigie Bwana makofi ya shangwe.
Napokea. Amina. Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo